Habari za leo, habari za Jumatatu. Bwana yu mwema kwamba tumekutana tena katika tafakuri ya neno la Bwana katika siku ya leo ya Jumatatu kutoka katika jukwaa la maombi la Prayer Partners. Bwana atukuzwe sana. Karibu ndugu yangu, karibu mtumishi wa Bwana. Katika siku ya leo naomba kwanza nianze na kuwapongeza wanawake wote katika taifa letu la Tanzania kwa siku ya wanawake duniani ambayo tumeisherehekea tarehe 8. Mungu awabariki sana kwa kazi kubwa sana ambayo mnaifanya. Mungu awabariki sana. Basi tuanze somo letu. Somo letu katika siku ya leo linasema mshukuru Mungu anapokuficha, na linatoka katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17 fungu la 3 ambalo linasema ondoka hapa, geuka na uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachotazamana na Yordani. Basi naomba tuombe. Baba mwema, katika jina lako Yesu Kristo, asante tena kwa Jumatatu ya leo. Asante kwa taifa la Tanzania na asante kwa amani. Asante kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye anaendelea kuliongoza taifa la Tanzania kwa amani sana. Mungu wa mbinguni, wabariki wa Tanzania wote. Mbariki mtazamaji, na zaidi ya yote Baba, ninakusihi leo ukatufundishe na Baba ukasikie maombi yetu kama ambavyo umekuwa unasikia siku zote, katika jina lako Yesu Kristo, amen. Katika mambo tunayotakiwa kuyafahamu hapa duniani, tena kwa uzuri sana, jambo kubwa ni pale Baba Mungu anapokuficha katika safari ya hapa duniani, pale Baba Mungu anapokuficha ili kwamba usiangamizwe na mahasimu wako, usiangamizwe na adui. Lakini sisi wakati huo tunadhani kwamba Mungu wa mbinguni anatuadhibu. Pale Yusufu anapoambiwa ondoka, anaambiwa ondoka, mchukue mtoto pamoja na mama yake, nendeni kimbilieni Misri. Anasema mkaeni huko, malaika anawaambia mkae huko mpaka nitakapowaambia. Kwa hiyo akamwambia kabisa kwamba Herode anaitafuta roho ya mtoto. Alikuwa anatafuta roho ya mtoto Yesu. Hivyo mtoto Yesu anakwenda kule Misri, anakuja Afrika, anakuja kufichwa katika taifa, katika ardhi ya Afrika. Elia Mtishbi wa kutoka Gilead, baada ya kumwambia mfalme Ahabu kwamba mvua haitanyesha mpaka nitakaposema mimi. Amen. Anasema isipokuwa kwa neno langu haitanyesha mvua wala umande katika ardhi, katika plants, katika mimea. Hakutakuwa na mvua wala umande. Anasema isipokuwa kwa neno langu. Basi baada ya kusema hayo anamwambia mfalme, can you imagine? Lakini Mungu akawa ameona madhara ambayo yanakwenda kumpata, madhara ambayo mfalme na watu wake ambao wangeweza kumpatia Elia baada ya kuona labda mvua hainyeshi. Kwa hiyo hawapati maji, wanyama watakuwa hawapati maji, mazao hayawezi kustawi. Baada ya kuona watakapofikia labda kuona hali imekuwa mbaya sana, ukame umezidi sana, definitely wangemsumbua Elia. Kwa hiyo Mungu kwa hekima yake akamwambia ondoka, kama ambavyo alimwambia Yusufu kwamba ondoka, anamwambia Elia ondoka. Anampa maelekezo kwamba aende wapi, aende karibu na kijito kinachotazamana na Yordani cha Kerithi ambacho kinatazamana na Yordani. Basi Elia ilibidi aondoke pale pale. Tena Mungu anamwambia geuka, anamwambia ondoka, geuka. Pale pale anapewa amri na Elia anaifuata ile amri, anasafiri mpaka kwenda huko mashariki, upande wa mashariki, mpaka kwenye kijito cha Kerithi. Anakaa pale. Anakaa pale, analetewa chakula na nguruwe, mkate pamoja na nini? Na nyama, asubuhi na jioni. Amekaa pale, baadaye kile kijito kikakauka. Kile kijito kilivyokauka, natumaini hata ingekuwa mimi sasa maji nayapata wapi? Na napopata kiu. Lakini pale ilikuwa sasa season nyingine tofauti. Kijito kilivyokauka kwa sababu mvua hainyeshi katika Israeli. Season nyingine inakuja. Amekaa porini yeye mwenyewe akiwa analishwa na nguruwe, sorry, akiwa analishwa na kunguru, samahani, akiwa analishwa chakula na kunguru. Kunguru anamletea nyama, wanamletea mkate. Lakini sasa muda umefika, baada ya kuwa amefichwa kwa muda akiwa kule porini, sasa Mungu anampeleka katika season tofauti, anampeleka katika majira tofauti, anamrudisha kwa watu. Elia anaelekezwa kwamba aende Sarepta, kwamba atamkuta mama mjane. Mungu anasema nimekwisha muandaa mama mjane ambaye atakulisha kule. Wakina mama tunawashukuru sana, tumesherehekea siku yenu na tunawashukuru kwa sababu mnatulisha. Mungu anamwambia Elia, nimemwandaa mjane ambaye atakulisha. Elia aliondoka. The rest is history. Ndugu mmoja alikuwa na magari takriban matatu hivi, tena magari ya kifahari mazuri. Ikatokea magari yote yakaharibika kwa wakati mmoja. Of course moja lilikuwa lina tatizo, lakini mawili yalikuwa yanafanya kazi. Yakaharibika yote wakati mmoja, yakaharibika. Na huenda alikuwa na laani sana, huenda alikuwa na laani kwamba inakuwaje, ni mikosi gani hii ninaipata, mikosi gani? Gari inaharibika tu, gari nzima, lakini inaharibika tu, tena gari ya bei mbaya. Lakini Mungu alikuwa anamficha. Baada ya muda, kijana mmoja akamwambia, kumbe kulikuwa kuna mpango umesukwa kwa ajili ya ajali, kumtengenezea ajali ili afirie mbali. Mungu akaruhusu magari yake yote yaharibike. Na baadaye anakuja kuambiwa this is what is going to happen. Na anaambiwa kabisa, kwa Mungu unapomtumaini anaweza akakuficha, na anapokuficha usinungunike. Kwa hiyo tujifunze namna ya kuelewa njia za Mungu. Lakini kuna kijana mmoja alikuwa anaishi Uingereza, kijana mzuri, handsome, very intelligent. Kijana yule amesoma, ni mzuri katika maeneo aliyosomea. Ikafika mahali akachelewa kurenew visa yake, kwa hiyo ikawa imekwisha. Akakutana na polisi wakamkamata, na alivyomkamata akapelekwa polisi, baadaye akasafirishwa kurudishwa nyumbani Tanzania. Yule kijana nilikutana naye wakati akiwa polisi, nilikwenda kumwona na tukaongea naye, nikamtia moyo sana, na alikuwa katika huzuni kubwa, anaona sasa basi tena, na vijana wenzake wakawa wanacheka, wanafurahi, wengine wanahuzunika, basi wanasema, kila mtu anasema cha kusema. Kama huyu bwana magari yake yalivyoharibika, watu walianza kusema, wakasema kila mtu ana story yake, wanatengeneza story just like that. Yule kijana nikamtia moyo. Yule kijana ninavyoongea sasa hivi ana wadhifa mkubwa sana katika serikali ya Tanzania. Ni kijana ambaye is very smart na anaisaidia serikali ya Tanzania kwa kiasi kikubwa. Wenzake waliokuwa wanamcheka kule Uingereza, waliokuwa wanamcheka, wanafurahi kwamba anaondoka, wao wanajiona ni wajanja.
bado wanaendelea kubeba maboksi wakiwa Uingereza, wakati yeye mwenzao ni afisa mkubwa sana katika serikali ya Tanzania. Hivi ndivyo Mungu anavyoweza kuwaficha watu wake na kuwafanyia mambo makubwa. Mungu wa mbinguni yu ana upendo mwingi sana, na alimuokoa huyu bwana katika ajali kwa namna ambayo binadamu wa kawaida hawezi kujua. Lakini inawezekana wakati ule alilalamika sana, lakini Mungu alikuwa anajua lile kusudi lake alilokuwa analifanya kwa ajili ya huyu mtu. Ndivyo ilivyokuwa kwa Elia alivyokwenda kumficha porini. Na pasipokuwa na watu analetewa chakula na kunguru tu. Lakini baadaye muda ulipofika, season ilipofika, kama huyu kijana season ilipofika, leo hii ni afisa mkubwa katika serikali. Na ni afisa mkubwa sana. Na Elia pia vile vile, baada ya season kufika, akaambiwa, akaelekezwa, nenda Sarepta, nimemwandaa mwanamke mjane ambaye atakulisha huko. Bwana anazo njia nyingi sana za kuwaficha watu wake ili wasiangamizwe na adui. Yule ndugu aliyekataliwa kupanda meli ya MV Bukoba alilaani sana na huenda alitukana, lakini baadaye alikuja kuyahadithia matendo makuu ya Mungu baada ya ile meli kuwa imezama. Leo hii mshukuru Mungu kwa kukuficha, ili kwamba aokoe maisha yako. Muombe majira yako yakifika akuokoe, akutoe mafichoni. Majira yatakapofika akutoe mafichoni. Elia alirudishwa mjini, tena akapelekwa kwa huyu mwanamke mjane ili amlishe, na nazidi sana kuwashukuru akina mama. Naye Yusufu muda ulipofika akaambiwa sasa mrudishe mtoto Misri, Israeli, toka Misri sasa rudi Israeli, kwa sababu yule Farao aliokuwa anatafuta, Herode aliokuwa anatafuta roho ya mtoto amekwisha fariki dunia. Na Yusuf pamoja na Mariam na mtoto Yesu wakarudi Israeli tena. Kwa hiyo muombe Mungu aweze kukusaidia ili kwamba majira yako yanapofika basi akurudishe mjini tena kutoka mafichoni, kwamba Mungu wa mbinguni aweze kukupandisha katika vilele season yako inapofika, majira yako yanapofika. Na wakati ambapo tunatokewa na matukio mbalimbali, tuwe na subra, tuweze kumwomba Mwenyezi Mungu. Yeye anajua zaidi ya sisi tunavyojua. Basi tuombe. Baba mwema, katika jina lako Yesu Kristo, tunakushukuru sana kwa neno la leo la Jumatatu. Baba, asante kwa sababu umekuwa unatuficha dhidi ya maadui, unatuficha Baba dhidi ya Ibilisi. Baba, wakati mwingine tunakuwa hatujui kwamba umetuficha. Tusamehe Baba, tunaongea maneno, wakati mwingine maneno mengi, wakati mwingine Baba maneno ya kukulaumu wewe. Tusamehe Mungu wetu, kwa sababu hatujui, sisi ni wanadamu tu. Baba, sasa ninakusihi ndugu yangu yeyote, mtumishi wako, mtoto wako yeyote ambaye umemweka katika maficho kwa ajili ya kumwokoa, patie moyo Baba wa uvumilivu. Na muda unapofika Baba, ninakusihi ukapate kumtoa mafichoni, ukampandishe katika vilima, naye apate story Mungu wa mbinguni ya kuhadithia, akikutukuza wewe Mungu wa mbinguni, na watu wanaojua wakakutukuze. Mtoto wako Baba aliyeko hapa anasikiliza neno hili, ambaye anapitia ugumu wowote katika maisha, na kuomba umsaidie. Saidie taifa la Tanzania Baba, endelea kutupa amani Mungu wa mbinguni. Msaidie Baba na kumwinua mtumishi wako Rais Dr. Samia. Mungu wa mbinguni, na kusihi ukamwongezee hekima, ukampe ulinzi wako, na Baba akaendelee kuliongoza taifa la Tanzania tena kwa amani kubwa sana. Wasaidie Baba mawaziri wake wote, wasaidie Mungu wa mbinguni viongozi wote wa vyama vya siasa, lakini zaidi Baba wasaidie Watanzania wote wakaendelee kuwa watu wa amani na wenye kufanya kazi kwa bidii sana. Baba, tunajikabidhi mikononi mwako, tembea pamoja nasi, Katika wiki yote hii, Mungu wa mbinguni, tembea pamoja nasi na utubariki, ukatufiche dhidi ya muovu shetani, dhidi ya mipango yake ya kutuangamiza. Baba, ninakusihi sana, tembea na watoto wako, nasi tukaimbe sifa zako siku zote za maisha yetu, katika jina lako Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana. Hiding in thee, hiding in thee, thou blessed rock of ages, hiding in thee. Unifiche, unifiche, O Yesu Mwokozi, nifiche kwako. God bless.